Walikuwa kila kitu wanachokifanya wanapata pesa, sasa hivi hawana, wamekuwa watu wa madeni. Yani imeanza tu from nowhere. Ay, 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 ay. Leo nakwambia naachilia moto kwenye hiyo mikono. Inua juu sana. Yeyote uliyesalimiana naye mchawi, mwanaume labda mwanamke, uliposalimiana naye akachukua fedha kwenye huo mwili, naachilia moto kwenye hiyo mikono. Karaboshenderebosa. Inua juu. Baba, katika jina la Yesu, watoto wako wako hapa. Mwanzoni uliwabariki kwa fedha, sasa hivi hawana, wanayo ambayo wanashindwa kukujengea nyumba yako, wanashindwa kukutolea, wanakupenda. Bwana Yesu, naachilia moto kwenye hiyo mikono. Inua juu. Naachilia moto kwenye hiyo mikono. Huu moto wa kuita pesa yako popote iliko irudi kwenye hiyo mikono katika jina la Yesu. Ripo sakarabosa ndariabo. Malaika ameanza kupita kila, inua juu, atakugusa Bwana Yesu. Leo anataka kukurudishia fedha. Asha kaa tayari tayari. Nasema mara tatu naachilia moto kwenye hiyo mikono. Lazima mpaka mwaka mpya maisha yako yawe yametokea kupitia fedha. Rapoposhakantariabos. Hondere makantariaboshaya. Horiaboseke mohondore kantaya. Naachilia moto mara ya kwanza wa kwenda kusaka kila pepo handariaboshaya aliyewanyang'anya watu hawa fedha, aliyenyang'anya dada huyu fedha, aliyenyang'anya mama huyu fedha, aliyenyang'anya mtumishi wa Mungu huyu fedha, kwa jina la Yesu, moto. Moto uanze kupita kwenye hiyo mikono. Ushers, moto. Ushers, fanya haraka, walete huku wale watakaoguswa, walete hapa. Moto rapopopoposha, moto mkali sana wa Roho Mtakatifu kwenye hiyo mikono yako. Haya raboboshenderekaya, moto. Naachilia moto kwa mara ya pili. Baba, ninatuma moto wako kwenye hiyo mikono yao. Kila aliyenyang'anywa fedha leo irudi kwa jina la Yesu. Moto, pepo yoyote aliyeshika mikono ya mtu huyu, kila anachokifanya kiendi, kila anapotaka kupata tenda wanazuia. Ay, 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 ay. Moto, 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 moto kwenye hiyo mikono.
Kibali katika eneo lolote. Shetani na mawakala wake wamekufanya unapoenda kukutana na watu hata maombi hayako hayasikiki tena. Huyu Mungu anarudisha kibali, inua juu na achilia kibali, upendeleo wa Mungu katika jina la Yesu. Mungu akukumbuke, upate kibali kwake, upate kibali kwenye ndoa yako, kwa mume wako, kwa mke wako, kwa watoto wako, kwa wafanyabiashara wenzako, kwenye utumishi wako.